Za kila namna, vita za kiroho, vita za kimwili, pambana na magonjwa na hatari na misiba na ajali, pambana na hizo roho basi adui anaziweka kwenye barabara, maeneo tunakopita, ili anase mtu. Nasi tunatangaza damu ya Yesu inakwenda kupita kila mahali, damu ya Yesu inapita kila mahali, damu ya Yesu inafuta kila walichotamka, damu ya Yesu inafuta viapo vya namna zote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatakasa kabla hatujapita, kabla hatujafanya chochote. Damu ya Yesu inafungua hayo malango katika jina la Yesu, kwenye lango la kazi yako, kwenye lango la biashara yako, kwenye lango la eneo lako la kazi, kwa jina la Yesu, kwenye malango unayoingia leo, malango ya hospitali, malango ya mahakama, malango ya kila namna, leo tunaipeleka damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu inene mema, kwa jina la Yesu inene mema. Mkono wako uambatane na watoto wako. Mkono wako ende pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Litukuzwe jina lako tunapoanza ibada hii. Tunaomba uanze pamoja nasi Bwana, utembee pamoja nasi na tukuone Mungu kwa namna ya pekee sana katika siku ya leo ya Jumanne. Mungu mwenye nguvu, tembea pamoja na watoto wako kipekee sana kwa ajili ya semina inayoendelea mahali hapa. Futa madhabahu, mtumishi wako na watendakazi wako, neema imkalie kila moja juu yake, atumike kwa namna ile Mungu. Damu ya Yesu inenayo mema na ikanene mema Bwana, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona, nimemwona Bwana, nimemwona, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona, nimemwona Bwana, nimemwona, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa, nyeshewa na mvua ya baraka. Mimi nimemwona, nimemwona Bwana, nimemwona, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa, nyeshewa na mvua ya baraka. Oh, Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Yeye ameniambia mambo mambo, ame mambo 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 ya maisha yangu, mimi nimenyeshewa na mvua, nimenyeshewa na mvua. Ame ame mambo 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 ame ame mambo mambo ya maisha ameniambia mambo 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 ya maisha yangu, mimi nimenyeshewa. Haleluya, haleluya, ya Bwana kweli tumenyeshewa na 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 mvua, kweli tumenyeshewa. Haleluya, haleluya, nasema nimenyeshewa. Ayo baba, uzima huu nimenyeshewa. Haleluya baba, kibali hiki nimenyeshewa na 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 mvua, uzima nilio nao Yesu. Haleluya, baraka nazotoa. Haleluya, mvua ya baraka, watoto na ndoa na nyumba yako. Haleluya, Baba, kazi yako, maisha yako mama, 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 na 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 na, oh, nimenyeshewa Yesu, ayo baba, mvua ya baraka, ayo nimenyeshewa Yesu, na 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 na, mvua ya baraka. Haleluya! Pe Bwana sadaka ya makofi. Kama unajua Mungu ni amekunyeshea mvua ya neema, pe Bwana sadaka ya makofi. Na wewe ulioko nyumbani na hapo unapotufuatilia, na wewe tusaidie kumshangilia Bwana kwa sababu amekunyeshea mvua ya neema, ametunyeshea mvua ya baraka. Haleluya! Pungie mkono jirani yako, mwambie umenyeshewa mvua ya neema. Haleluya! Umenyeshewa nini? Mvua ya neema. Haleluya! Kwingine ni magomvi, kwingine ni vita, lakini kwako kuna mvua ya neema. Mwamba uwe imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka huko ni safi na dhambi unifanya
Kwa kazi zote
unisitiri Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe abudiwa, ni wewe. Haleluya, kuabudu utukufu, haleluya, heshima wewe Yahweh, haleluya, ni wewe Bwana, haleluya, ni wewe Bwana, Yahweh, utukufu, Yahweh, amina wewe Yahweh. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, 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 ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Bwana, Yahweh, ni wewe Bwana, Yahweh, ni wewe Bwana peke yako, oh, ni wewe Bwana peke yako, tunakutukuza Yahweh, ni wewe Bwana, Yahweh, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, peke yako Bwana, wewe tu unastahili Bwana, Yahweh, hatuna mwingine, ni wewe Bwana, karibu Bwana wangu, Yahweh kuabudu, ni wewe Bwana, Yahweh, wewe Bwana, haleluya. Tunakuabudu maana unastahili, wewe Alfa na Omega, Mungu wa kwanza na wa mwisho. Pokea utukufu na heshima na adhama, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Karibu katikati yetu, tuhudumie kama upendavyo, kwa jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Nisaidie kumpa Yesu makofi ya shukrani tafadhali. Mshangilie tu Bwana kwa neema na kibali ambacho amekupa. Asanteni waimbaji, Mungu wa mbinguni awabariki. Tutakuja tena baadaye tumtumikie Bwana hapa kwa furaha. Kama uko mbalimbali sana unaweza ukasogea. Wale tulioko hapa acha kwenye mtandao mtufuatilie. Karibuni, tunaendelea na leo ikiwa ni siku ya pili katika juma hili. Tumeanza jana tukijifunza namna ya kutengeneza mazingira ya Mungu kutembea pamoja na sisi. Namna ya kutengeneza mazingira ya Mungu kutembea pamoja na sisi. Unayetufuatilia tafadhali enda pamoja nasi katika hiki tunachojifunza, namna ya kutembea, namna ya kutengeneza mazingira ya Mungu kutembea pamoja na sisi. Namna ya kutengeneza mazingira ya Mungu kutembea pamoja nasi. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Wale ambao hatukuwa pamoja jana na kama ndio unatufuatilia, tulianza na somo kutoka waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, lakini pia tukasoma na kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 3. Tutasoma tena hiyo mistari kwa ajili ya wenzetu ambao hatukuanza pamoja pale jana, ili tuweze kutembea pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, maandiko yanasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mstari wa 16 anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Twende Injili ya Mathayo. Sababu ya muda wetu, twende moja kwa moja kwa Mathayo sura ya 3 na mstari wa 3. Tukiwa tunaendelea kutafakari na kujifunza juu ya namna ya kutengeneza mazingira ya Mungu kutembea pamoja na sisi katika 2025, tunatafakari maandiko pia kutoka Mathayo sura ya 3 mstari wa 3. Anasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sa mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Itengenezeni, kama Biblia yako ni hard copy, unaweza pigia mstari ile, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kuna mambo kadhaa ambayo tulianza kujifunza, na hapa tunaona namna Mungu alivyo na namna ambavyo wewe na mimi tunawajibika kumtengenezea mazingira ya yeye kutembea pamoja na sisi. Mtu mmoja sema amen. Mungu yupo, lakini ana mazingira ambayo anaweza kwenda na mtu au akatembea na mtu. Ile kwamba unapita mahali fulani pagumu au unaona kama vile Mungu hayuko upande wako, hiyo si kweli kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, ila inategemea na mazingira aliyotengenezewa ili aje katikati yako, ili atembee na wewe, ili atembee na mimi. Yaani ile kwamba watu wanakufa, watu wanazaliwa, watu wanapata matatizo, kule California moto unawaka, haimuondoi Mungu kwamba hayupo. Na kila mtu ataongea anachoongea, lakini haibadilishi ukweli ya kwamba Mungu yupo. Mtu mmoja sema amen. Haibadilishi watu wafe, watu wazaliwe, majanga yanatokea, hiyo haijambadilisha Mungu. Na kwa hiyo mtu akisema kwa sababu ya haya yanatokea Mungu hayupo, huyu mtu atakuwa haelewi, hajui. Kuna swali moja usiku nilikuwa na tafakari. Kuna swali moja Musa alimuuliza Mungu. Hili alijiuliza yeye, ningesema Kiswahili cha huku mjini ningesema alijiongeza. Akajiuliza swali ambalo watu wangemuuliza. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 na 14 nafikiri, anamwambia Mungu, hawa watu unaonituma kwao niwaambia kwamba umenitokea na unataka kuwaondoa hawa watu, wakiniuliza wewe ni nani, nisemeje wewe ni nani? Kwangu umejifunua sawa, nimekuelewa, lakini hawa watu unaonituma kwao hawajakuelewa. Inawezekana wanakusikia kwenye historia lakini hawakujui. Wakiniuliza hili swali, wewe ni nani, nisemeje kwao ili wanielewe? Kwa sababu hili litakuwa ni swali. Kwa nini? Babu yangu alizaliwa hapa. Nisikilize vizuri sana. Nipungie mkono kama tuko pamoja asubuhi hii. Yesu. Yesu ni mzuri. Sikiliza. Babu yangu amezaliwa hapa. Na huyo ni babu wa babu. Sasa sisi tunahitaji mtanisaidia, mimi sielewi. Babu yangu wa kwanza alizaliwa hapo. Akamzaa mtoto wake ambaye ni babu yangu labda wa kwanza, akazaa baba yangu. Alafu baba akanizaa mimi. Vizazi vingapi? Vinne. 4 generations. Vikazaliwa vizazi vinne. Yaani tumeloea hapa, tunapopajua ni hapa, utamaduni tunaojua ni wa hapa. Lakini Musa anaambia no, Mungu anasema muda umefika, amesikia kilio chenu, anataka kuwatoa kwenye nchi hii. Hiki kitu kilimsumbua Musa ndani yake. Akamwambia hawa watu nikiwaeleza, watu ambao wamezaliwa hapa, wengine wamefia hapa, makaburi yao yako hapa, unaambia unataka kuwatoa watu, wataniuliza swali, ni Mungu yupi ambaye amekutokea wewe? Wakati sisi hapa tuko kwetu, tunaona hapa ni kwetu, hata kama tuko ugeni, lakini tunaona hapa ndio kwetu, kwa sababu makaburi ya baba zetu ni hayo hapo, kila kitu kiko hapa. Unatuambiaje ya kwamba eti unataka kututoa kwenda si wapi? Unatuambia. Musa akaliona hilo swali kabla hajaulizwa. Akaenda kwa Mungu, hao watu wakiniuliza Ya kwamba umenitokea wewe. Unajua Mungu alimwambia mimi kwanza kule mwanzoni, ili akae vizuri kwa Musa, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Hiyo amejitambulisha kwa Musa, kwa watu hajitambulisha bado. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na mtu mmoja asubuhi hii. Hiyo kwake alijitambulisha namna hiyo ya kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahim. Kwa hiyo walimsoma kwenye historia kwamba hili ni taifa la Israeli liko Misri, lakini babu yao, baba wa hilo taifa anaitwa Mzee Ibrahim, ambaye miaka 400 wanamsoma tu kwenye historia. Sasa hawa watu bado wana maswali, huyo Mungu wa Ibrahimu ni yupi? Ni yupi huyo Mungu wa Ibrahimu? Ni yupi unatuambia Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka? Tumesoma kwenye vitabu vya historia. Ni sawa sawa na sisi tunapoona kulikuwa na mkoloni, kulikuwa na kina nani sijui, tunaambia kuna David Livingstone walikuja, sio kina nani walikuja. Siku moja nilienda Kigoma, nikaenda nikalikuta lile kaburi la David Livingstone, nilikuta pale Ujiji. Yesu, mnasoma huko kwenye vitabu, mimi nimekufika kwenye ile kaburi la David Livingstone, liko pale Ujiji Kigoma. Nikatazama sasa, ndio huyu tunayemsoma, ndio alipita kule Ziwa Nyasa sio nini, tunasoma hapo, na alikuta hilo kaburi, nasema ah, haya bwana, haya ndio maisha. Maana nasoma, lakini leo nimeona alizikwa hapa huyo jamaa. Alitoka huko kwao, lakini alizikwa hapa Ujiji hapa. Ili kaburi lake. Tunasoma historia, lakini Mungu tuliye naye sio wa historia. Mungu wetu yu hai, sema amina. Mungu tunayemwamini ni Mungu aliye hai. Sasa anasema nitawaambia nini? Angalia ile Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Angalia kwa Biblia yako. My friend, if you can project, inaweza kuwa nzuri watu watazame kule ubaoni. Maana mimi nikiongea msisitizo watauona kule. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia yale maneno ambayo Mungu alisema ukawaambie. Akitaka kujifunua kwa hao watu na wao angalau wamjue kwa sehemu. Kwa hiyo mambo yetu yalivyo, hali tulizo nazo havibadilishi ukweli ya kwamba Mungu yupo. Lia unavyolia, cheka unavyocheka, pita unapopita, havibadilishi ukweli. Usiku nimetafakari sana ile kwenye Kiingereza sema I am that I am. Nikaona wasa, nikasema hivi Mungu anamaanisha nini? My friend, Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Nasubiri nikuone, kama haiwezekani basi tukimbie twende. Lakini unaona maandiko, angalia kwenye Biblia yako. Kama unasoma Biblia unaona ni herufi kubwa, sio? Ule ni msisitizo. Kwa sababu mahali popote ambapo Mungu ametengeneza neno au ametamka kwa herufi kubwa, hiyo ilikuwa ni msisitizo wa aina yake. Kuna mahali anaandika Bwana kwa herufi kubwa, hiyo maana yake mtofautishe na mabwana wengine. Mtofautishe, wako mabwana wengi. Na katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 anasema hamwezi kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Akimaanisha mabwana, mali zinaweza kuwa bwana usipoangalia, utajiri unaweza kuwa bwana, vitu vinaweza, lakini anasema mimi kwa herufi kubwa, mimi niko ambaye niko. Utawaambia mimi niko amenituma kwenu. Hasemi waambie mimi Mungu, asema waambie mimi niko ambaye niko. Maana yake nini? Hawezi kufuta ukweli wote kuhusu Mungu. Yeye yupo. Yeye yupo. He is there. Always is there. January to December yuko pale. Lakini ni swala la kujiconnect, kujiunganisha na huo uwepo wake kwamba yupo, alafu kwamba Mungu yupo ndio, halafu inatusaidia nini? Tuimbe kwamba Mungu yupo lakini hatuoni? No, ndio maana nilisema jambo la kwanza katika swala la kujua kumjua Mungu, kwa sababu ili tutembee na Mungu lazima tumjue, na ili tumjue ni lazima ajifunue. Niliongea jana na narudia tena kwenye hichi kipengele kwamba hatuwezi kumjua Mungu kama hajajifunua. Unajua kuna watu, ninatembea mimi huko duniani, naangalia watu wanavyotengeneza taswira mbalimbali kuonyesha Mungu. Wengine mtu ametengeneza kibanda, anaweka na nyumba fulani na sanamu kule ndani. Mnisamee bure. Mnisamee bure sana. Watu wanatengeneza nyumba fulani ndogo, alafu wanaweka na picha ya mtu fulani pale ndani Na watu wanaenda wanapiga magoti hapo wakiamini Mungu yuko hivyo. I say, kuna mtu mmoja mimi alinifungua one day, nilielewa. Akasema hivi, msalaba ambao mimi ninaona ni wa ukombozi ni ule ambao hauna picha ya Yesu. Amini Bwana hawapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Nikatega masikio, unasemaje? Akasema msalaba nao abudu mimi. Tukiimba tenzi ile nafikiri msalaba, sioni haya kwa Bwana, namba 82. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo. Ule msalaba hauna picha. Hauna picha. Kwa nini? Kwanza kwa nini? Akasema hivi, Yesu wangu alizaliwa, alikufa, alizikwa, alifufuka. Kwa hiyo hayupo msalabani. Nikafunguka akili nikasema, hey, kumbe ile maana tunaenda pale tunaweza ukabusu. Ngoja basi, taratibu. Unaweza kwenda ukabusu na msalaba kwa sababu tu una picha ya Yesu pale. Hiyo haina maana. Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka. Kwa hayuko msalabani. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kinyago kinaitwa msalaba. Kinini? Kinyago unachokipelekea heshima, kama vile ni kweli Yesu yuko hapo. Hapana, Yesu hakai kwenye miti. Yesu anakaa kwenye moyo. Sema amen kama unanielewa. Yesu anakaa kwenye moyo, hakai kwenye mti tena. Alishatoka. Mtu mmoja sema amina. Huyu mwanaume alishanyanyuka, walimuweka siku tatu peke yake zilitosha, akanyanyuka mzima mzima. Waliokwenda asubuhi wakakuta malaika amekalia lile jiwe waliloweka mlangoni. Anamuuliza, mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Mnamtafutaje aliye hai? Hamkusoma? Hakuambia ya kwamba atakufa siku ya tatu atafufuka? Anakutana na wengine wako njiani, ameshafufuka. Anakutana na kina Kleopa wako njiani, wanaongea, wanadiscuss habari za kufa kwake. Sema watu wabaya sana, wamemuua yule mtu muhimu sana, yule mtu alikuwa mwema, yule nini. Yesu anawasikiliza tu, akaanza kuwafungulia maandiko. Walipofika njia panda, akajifanya anapitiliza, sema mheshimiwa, jioni imefika, karibu nyumbani. Anaenda nyumbani namna hii. Wanataka si walibariki mkate, si walifanya fanyaje, lakini Yesu, amani iwe kwenu. Macho yakafunguka, pap, sema si huyu ni Yesu jamani. Akasema tangu tulipokuwa tunaongea tulikuwa wapi? Mbona hatukumuelewa? Jamani, mwanaume hayuko msalabani, hayuko kwenye kibanda, hayuko kwenye chochote. Yesu anakaa kwenye moyo wa mtu mmoja. Sema amina. Yesu anakaa kwenye moyo wa mtu, na ndio maana kwenye Mathayo anasema watu hawa huniheshimu bure kwa midomo, maana mioyo yao iko mbali na mimi. Moyo wako ukishikamana na Yesu yuko hapo. Nenda kazini utaenda naye, hapo kwenye jaribu utapita pamoja naye, ipo kwenye bonde la mauti utapita pamoja. Anakaa moyoni, hakai kwenye vibanda, hakai kwenye vibanda, anakaa kwenye moyo. Hey, anakaa kwenye moyo. Usijaribu kutengeneza mazingira uende mahali unaenda kama vile unaenda kufanya. No, hapana. Ufunuo huu nilipopata nikasema tena, mtu mwenyewe aliyenifundisha ni mtu wa dini kubwa sana. Sitaki kutaja jina ya watu, lakini ni dini kubwa sana. Ananiambia tangu nilipogundua kwamba mwanaume alizikwa, akafufuka, akawatokea wanafunzi, akawajaza roho sawasawa na ahadi, Matendo ya Mitume sura ya 2, akapaa mbinguni na malaika akasimama akasema, huyo Yesu mnayoona akipaa mtamuona akirudi hivyo hivyo, hivyo hivyo mtamuona akirudi, ila ninyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Saa hiyo anasema wengi wamejaa hofu, wamejaa woga, hawaelewi. Anasema kama wamempiga Yesu, sisi kina Petro anasema msitoke Yerusalemu, kaeni Yerusalemu mpaka mjazwe nguvu, halafu ndiposa mtoke mweleze habari, muwe mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea hata mwisho wa nchi. Hii sio kuabudu tena, kuabudu tena marehemu. Hawezi kuabudu marehemu tena, hapana. Sasa Mungu akijifunua namna hii, nisikilize, hautadanganywa na mtu. Na hapa ndiposa utumwa wa kuwa chini ya mtu fulani, utoto unabidi uondoke kuanzia hapo. Mtoto anategemea kila kitu kwa mzazi, na inategemea na umri. Mtoto anategemea kila kitu kwa mzazi na inategemea na umri. Kwa kama kila saa ni kulishwa maziwa, kila saa ni kuvalishwa, kila saa, kila saa. This week naomba Mungu anisaidie na akusaidie, kwa sababu kuna maeneo unaingia peke yako na Yesu. Hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna simu kupigwa, hakuna nini. Kuna mtu hapa amewahi kuingia kwenye MRI machine? Nani amewahi kuingia MRI machine? Yes, kaka pale na wengine. Kuna watu mnaita wapenda nao, wapenda nao, hata mpendane kama kumbi kumbi. Saa ya kuingia mashine unaingia peke yako. Naongea na mtu hapa. Mshawahi kuumwa jino wewe? Hebu acheni mambo. Unaumwa jino. Unaumwa jino utafikiri mtu ana drill. Linakunguta jino, alafu unakutana na daktari. Anakutwanga sindano ya ganzi ya kwa ndani na kwa nje. Mpaka unasikia mdomo kama umevimba namna hii. Ganzi itembee. Kule ndani bwana hawaingii wapenda nao, anaingia mgonjwa. Ndio maana itakusaidia sana kutembea na Mungu kwenye mazingira hayo ukimfahamu. Hautajali nje kuna nani, pembeni kuna nani. Unasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa pamoja, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja, sio na sisi. Acheni kujitia moyo kwamba niko na wapendwa. Yaani usifikiri Mungu anakuja kwa sababu ya wingi huu. Mungu anatembeaga na mtu, hatembei na watu. Naongea na mtu mmoja hapa. Mungu hatembei na watu, anatembea na mtu. Kwa hiyo huyo mtu ni lazima Mungu awe amejifunua kwake ya kwamba mimi niko ambaye niko kwenye maisha yako. Mimi niko ambaye niko, ninatembea na wewe. Mungu anasema mimi niko ambaye niko, naenda na wewe kazini, naenda na wewe siku ya nini. Mungu aseme namna hii, mimi niko ambaye niko, niko na wewe. Na hapo unasema mjomba kaa mbali, si nani kaa mbali, si bosi wangu kaa mbali. Saa ya mimi na Yesu hii ni saa ya kwangu na Yesu. Ndio maana ukielewa haya, wakikwambia unapiga piga kelele, unaambia nitamwita Bwana maadamu ananisikia, jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja Bartimayo alikuwa ni kipofu. The man was blind. Na watu wengi wanapenda kushika mikono wenzao na kuwakokota. Shika mkono mwanangu. Unakokota mtu. Kuna watu wataka tukokote kila saa. So nisikilize, hatua zangu kama zisipoongozwa na Bwana, kuna mtu ataziongoza. Yesu. Hatua zako zisipoongozwa na Bwana zitaongozwa na mtu. Mawili, ziongozwe na Bwana au ziongozwe na mtu. Hatua zako lazima ziongozwe na Bwana, ndiye anayejua hapa upime hatua ndefu au uende kidogo kidogo, kwa sababu yeye kila jambo lina majira na wakati wake. Na kwa sababu hiyo kuna saa anakuchukua, anatembea na wewe kama mtoto anayejifunza kufanya nini? Kutembea. Lakini kuna saa anaenda na wewe, anataka ukimbie mbio. Why? Hapo mahali ni pa kukimbia. Hujanielewa bado. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Sasa unajua mtu nimekutana na kituko Kinondoni leo, lakini kilireflect ndoto ambayo nilipata usiku. Kwa hiyo sikuwa na shida sana, nikasema okay, now I understand. Sasa nilipata ndoto moja ngumu sana. Nimesimama pale Kinondoni stereo pale. Kuna kitu nilikuwa nataka kwa kijana mmoja pale. Nikasema hivi dunia bado iko hivi? Nikasema haya. Sasa Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kwa nini? Kila dhambi anayofanya mtu iko nje.
Ya mwili wake, lakini zinaa iko ndani ya mwili wake, na mwili ni hekalu. Kwa hiyo kuna vitu huhitaji kusema Baba uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Wewe anzaga hivi spidi. Sasa kuanza spidi kunategemea na kilichoko ndani yako, unakiheshimu kiwango gani? Aliyoko ndani yako anapata heshima kiwango gani? Kilicho kitakachofanya ukimbie sio kwamba wasichana wazuri, wavulana wazuri, watu wapo wazuri ndio, lakini kama hicho kitu kinagombana na Mungu wako ndani, kimbia haraka na Mungu atakupa spidi ya kukimbia. Mtu mmoja sema amina. Ukimaanisha kukimbia utakimbia, lakini ukitaka kulala kwenye bonde la uvuli wa mauti watakumalizia hapo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana nipandishe. E Bwana uniinue kwa sogea sogea. Nisimame, nipande milima yote. E Bwana E Bwana, E Bwana uniinue. Bwana daima, Bwana nisimame, E Bwana nipande milima yote. E Bwana, E Bwana unipa, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Daudi alifika mahali akasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Sasa ukifika kiwango hicho cha kutomuogopa yeyote, that is advanced faith. Hiyo ni imani ya kiwango kingine cha kutokuogopa yeyote, kwa sababu huko duniani kuna matishio mengi. Takufuta kazi, takuacha mimi, takupa talaka, ni matishio mengi. Lakini kwa mtu anayemfahamu Mungu asema, Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Sasa Biblia ya Kiingereza haisemi aliye juu yangu, inasema nani aliye kinyume na mimi? Who is against me? Who will be against you? Nani atakuwa kinyume na wewe Bwana akiwa upande wako? Hakuna. Ila tatizo ni kwamba kama tumewakumbatia watu, mnaanza kusema vikao vingi, mama fulani hajaja, si nini haja. Sikiliza, aje mtu asije, kuwa na Yesu na unawake yupo, inatosha, inatosha. Mtu mmoja sema amen. Inatosha, kuwa na Yesu inatosha. Nataka tumshukuru Mungu, lakini mwambie Mungu, ninaomba jifunue tena kwangu. Nataka nikuone mahali nakopita. Ni maombi yangu kama vile marahisi, lakini kumwambia Mungu jifunue, uwe na uhakika ataingia kwenye boti yako, atanyamazisha upepo na utamshangaa kwamba kumbe siko peke yangu. And I need God to give you assurance that kwamba yuko. Mungu atupe uhakika kwamba yuko pamoja na sisi. Inua mikono yako miwili juu. Sema, Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo niko mbele zako nikikushukuru kwa uaminifu wako, kwa neema yako. Asante kwa kibali chako, namna ulivyojifunua kwangu kwa sehemu kwenye maisha yangu. E Bwana, nimekuona kwa eneo fulani, lakini kuna eneo la pili sijakuona bado. Natamani nikuone, natamani nikuone, natamani nikuone kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu, eneo la pili la maisha yangu natamani nikuone na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako na utiisho wako na nguvu zako. Wewe niko ambaye niko, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Njoo e Bwana, karibu ndani yangu, tembelea maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyamazisha Kila kelele, kila sauti za maadui zinyamaze kwa jina la Yesu. Sauti yako iwe na nguvu ndani yangu Januari hii, mwezi Februari, mwezi Machi, mwezi Aprili, mwezi Mei, mwezi Juni, sauti yako iwe na nguvu kunyamazisha kelele zote za mawimbi, za upepo, za dhoruba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti yako iwe na nguvu mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10. Yesu, sauti yako iwe kubwa, iwe na nguvu kama maji mengi. Hiyo sauti iyeyushe hiyo milima inayosimama mbele yangu kwa jina la Yesu. Mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, bendera ya Yesu iwe juu kwa jina la Yesu. Bendera ya ushindi kwa jina la Yesu. Bendera ya ushindi iwe juu kuliko magonjwa, kuliko mateso, kuliko uchawi, kuliko ushirikina, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kikatike, kila gereza lifunguke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, imetosha kukaa kwenye magereza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitokeze, usinyamaze, simama pamoja nami kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda kwa dakika mbili, msimwambie Bwana aende pamoja na wewe, aende pamoja na wewe, aende pamoja na sisi, aende pamoja na sisi. Robo sakabala, robo kabasalaka, robo kosanda rabasaya, kwa damu ya Yesu. Yesu, nenda na watoto wako kwa jina la Yesu. Yesu, ende pamoja na sisi. Hatuna madereva wazuri, hatuna viongozi wazuri. Kiongozi mzuri ni wewe, madereva wazuri ni wewe Bwana, mwelekezaji mwema ni wewe, mwenye majibu yetu ni wewe. Kesho yetu iko mikononi mwako, watoto wetu, wake zetu, ndoa zetu. Rosaka mandara basata roboko siriborianda rapanda rabakosaya rikanda rabakosaya, kwa jina la Yesu. Mahali shetani umeshikilia, achia kwa jina la Yesu. Chochote ulichoshikilia, achia sahi, achia sahi, achia sahi, achia sahi, achia sahi, achia kwa damu ya Yesu. Achia hiyo nafasi, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Adui mahali umeshikilia, achia kwa damu ya Yesu. Achia adui, achia sahi, achia watoto wetu, achia mabinti zetu, achia vijana wetu, achia kina baba, achia kina mama. Huyo unayemtesa kwa jina la Yesu, huyo unayemwonea, nasema achia kwa damu ya Yesu, nasema achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hey Yesu, tembea na mimi, tembea na sisi katika jina la Yesu. Leo tarehe 14 tunaendelea. E Bwana, tembea na sisi kwa jina la Yesu. Siku 351 zilizoko mbele yetu tunazisogeza mikononi mwako na familia zetu. Koramasata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rianda rabasata, riando robokosika, rianda rikamando robosa. Wewe uliyefufuka siku ya tatu, tembea na watu wako, fufua kila kilichokufa. Wewe uliyefufuka siku ya tatu, tembea na watoto wako, fufua vilivyokufa, fufua biashara zilizokufa, fufua uchumba uliokufa, fufua vilivyokufa, fufua Yesu. Wewe uhai milele, uhai milele, uhai milele, uhai milele, uhai milele Yesu, uhai milele. Robo sakarabosa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Alamosa. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili Yahweh zitanifuata mimi, nitakaa Nyosha mkono wako hapa. Nyosha mkono wako hapa. Nyosha mkono wako hapa. Kuna maombi hapa ya watu wa muda mrefu. I wish this 2025 uwe ni mwaka wa Mungu kumfuta machozi mtu mmoja ambaye amelia muda mrefu. Let enough be enough. Enough be enough. Melia imetosha. Tumekaa njia panda mahali fulani muda mrefu, na adui anataka kutumia hiyo nafasi ya kukaa njia panda kumpoteza mtu. Hapotei mtu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, unafahamu mwandiko wa kila mtu, kilio cha kila mtu. Kila mtu aliandika maombi haya, na ambaye hajaandika, iwe mwaka jana, mwaka juzi, miaka iliyopita, lakini kuna rekodi hapa ya mtu ya kwamba aliandika kaleta maombi yake, na anaona kama Mungu umemsahau. Ninaomba Mungu kumbuka hicho alichoandika mwaka jana, mwaka juzi, miaka mitano iliyopita, kiwa ameandika maombi yake na yako hapa. Fufua vilivyokufa kwa jina la Yesu. Kajitokeze kama ulivyotokea Hana kwa jina la Yesu, ukamtokea kaja Samueli. Acha Samueli aje kwa huyo mama kwa jina la Yesu. Acha majibu yake yaje. Haijalishi watu wamesema sana ya kwamba amechelewa, lakini hiyo kalenda ya watu ninaifuta, ninaandika kalenda ya kwako kwa damu ya Yesu. Tunaandika kwa damu ya Yesu ya kwamba kwa majira na saa ya Bwana mtoto wako anakwenda kuvuna aliyoyataabikia. Damu ya Yesu ikanene mema. Achilia sadaka yako pale, alafu tupokee baraka tuondoke. Achilia sadaka yako hapa. Achilia sadaka hapo. Achilia sadaka yako hapa. Achilia sadaka yako hapa. Achilia sadaka yako hapa. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye ovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako na rehema zako. Tunakuinua na kutukuza uliyeziumba mbingu na nchi, uliyetujalia neema hii. Tukujue wewe na nguvu zako na uwezo wako na uaminifu wako. Bariki watoto wako tulioingia, e Bwana, na yule ambaye anafuatilia kwa njia ya YouTube channel ya Kanisa la Msasani. Damu ya Yesu inene mema juu ya kila mmoja. Tulinde tuingiapo na tutokapo. Bariki sadaka hizi ambazo watoto wako wamekutolea. Mungu, tunaomba zikawe ufunguo kufungua vilivyofungwa miaka mingi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako. Kwa jina la Yesu tunajidhabihu na kujikabidhi mikononi mwako. Amen. Basi Bwana atubariki na kutulinda. Bwana atuangazie nuru za uso wake na kutufadhili. Na Bwana atuinulie uso wake na kutupa amani tuingiapo na tutokapo, sasa na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Mtakie siku njema mtu mmoja, mwambie Mungu aende pamoja na wewe. Jirani yako mwambie Mungu aende pamoja na wewe.
Mungu aende pamoja na wewe.
Yes. Nina kupenda